Superstar wa kitaa. Shigidi Shida. Lete habari, sogea basi.
Niambie.
Ongelea pale.
Niambie, niambie, niambie ndugu yangu.
Haya, huyu ndio mtu wetu maarufu Shigidi Shida. Ndio kwanza amekwambia niambie, niambie mtu wangu. Mada we.
Kawe kawia Kinondoni ya mia.
Mhm.
Unaweza ukawa hodari sana wa kutunza, alafu mwisho wa picha ikawa pecha ya lolo.
Mm. Uh-huh.
Unajua kivipi unaweza ukatunza sana
Unawatunza mashoga zako, marafiki zako.
mashoga, unatunza wapi na wapi mbalimbali, lakini ujue bwana, ukiwa huna kismati unaweza usitunzwe au ukatunzwa, yani wewe unavotunza sana ukaja kutunzwa tofauti wewe unavotunza.
Mm. Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Kwa sababu ile kawe kama kawe, kwanza zamani walikuwa wanaishi wa Makonde. Wa Makonde walikuwa ndo mchezo wa kutunzana, mchezo wa singenge, mchezo wa nini.
Mm.
Ila Makonde wote sasa hivi hawapo.
Eh.
Wako Msasani, naogopa.
Ndio ninavyosikia. Kwa wamekuja watu tofauti.
Ila wako tuko watu tofauti.
Kwa mchezo wa kutunzana sio kivile.
Lakini kutunzana ni kupo na umbea upo, kila kitu kipo kawe. Ukitaka kawe bwana wewe njoo kawe.
Mhm. Mhm.
Kawe bwana kuna wauni, kuna masista du, kuna mabrother mimi mchanganyiko.
Mm. Mm. Eh.
Sasa hivi kwanza tuna jina yetu tunaita India.
Ehe. Oh, India sehemu gani sasa hiyo?
India si ndo maeneo ya pale pale maeneo ya Josefu.
Wehe, pana nini hapo India?
Ah, pale India bwana si mwanamke si mwanaume si mbibi si mzee.
Mm.
Unaweka kwenye kikaango.
Mhm.
Unakaangwa safi. Sasa sana mimi na nyinyi hapa tulipo.
Mhm.
Naweza nikawepo na nyinyi.
Mm.
Nikatoka tu kidogo shikide ukanikaanga. Au ukatoka nikakukaanga.
Ah.
Ah, ndo maisha yetu.
Ukanikaanga. Ndio India huko.
Ah, India. Bombay.
Bombay. Ujana Kawe kawia Kinondoni ya mia, hatari sana.
Ala. Kinondoni ya mia. Kwanzia tuseme hapa kuanzia shoko kushuka huku chini mpaka hapa FM tulipo.
Eh. Uh-huh.
Tatu Kabala.
Tatu Kabala.
Hata mtoto alizaliwa leo Tatu Kabala, ila ukitaja tatu kama tatu huwezi kunipata Shigidi.
Tumalizie na la baba kabisa, Tatu Kabala. Mpaka nyumbani tunaletwa.
Ah, mimi na babangu kwanza sipendagi kutaja kwa sababu gani unajua?
Mm.
Maisha yenyewe kwanza magumu.
Mm.
Kulogana kwingi, mtu anatafuta jina la babako. Sala nini? Wacha nichukue jina la mzee wangu. Tatu Kabala nenda kaloga. Unasema vipi jamani?
Mm. Kwa maarufu Tatu Kabala. Ndio tupo naye hapa.
Tatu Kabala.
Uhondo.
Shigidi Shigidi Shida. Ili jina kakupa nani?
Hili jina bwana. Mimi sinajua na wanangu sana. Na wanangu wa noma, na wanangu sana, na wanangu wa kujianzisha.
Uh-huh. Mm.
Wote wanangu. Ili jina la Shigidi na ndugu yangu mmoja hivi alikuwa ananiitaga Shigidi.
Mm. Mm.
Shigidi.
Mm.
Ila sikujua ni kwa sababu gani, ila limekuwa tu. Ila mimi jina langu ambalo kujulikana kabisa ni Tatu Kabala. Tatu Kabala kama Tatu Kabala.
Ah. Kwa hiyo Shigidi yeye akawa anakuita tu Shigidi Shigidi mpaka likashika.
Shigidi si unanielewa mwenyewe, nyama nyama nyingi mwenyewe unanionaje bwana?
Nakuona uko vizuri.
Lazima niwe Shigidi. Shigidi si kitu ambacho kinapamba au unakuwa vipi?
Shigidi Shida, yani jambo fulani hivi lenye amsha amsha hivi, limedamsha damsha, mambo makubwa makubwa fulani hivi.
Hapa limedamshi damshi, limenona nona. Mambo mengi.
Hebu niambie jambo gani linakupa umaarufu?
Kuanzia Josefu kushuka chini shoko huko.
Mitaa yote hiyo.
Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo watu wananijua kwa sababu mimi bwanangu ni maarufu.
Mm.
Huyo Kabala, msema Kabala.
Mm. Mm.
Kabala ni mkorofi. Ni kijana mdogo ila ni mkorofi vibaya mno.
Eh? Eh?
Na yeye ndo kasababisha mpaka mimi nimejulikana.
Kwa nini?
Sio hivyo, purukushani nyingi.
Mnapigana?
Tunakwambia India kwa sababu gani? India si unajua ugomvi ukitokea hamna kumwamulizia mtu.
Mm.
Tunapigana lakini sio mara nyingi, ila anajulikana kutokana ni mtu wa watu, mtu wangu.
Mhm.
Ni dereva.
Mm.
Kwa watu wengi ambao nawajua hivyo.
Mm. Na wewe upo naye muda mrefu kwenye mahusiano?
Kitambo sana.
Miaka mingapi?
Karibia tunataka tufanane.
Miaka mingi.
Ni miaka mingi.
Okay. Kwa hiyo mwanaume wako ndo amekufanya wewe uwe maarufu, na wewe mwenyewe vitu gani unafanya?
Yaani vitu gani ambavyo unafanya kwamba ni fani au ni vipi? Mimi ni mchoraji.
Vyovyote. Mhm.
Ni mchoraji. Ndio hivyo, na kwa sababu watu wanajua kama kwa jina la Tatu au hata Shigidi.
Unachora nini?
Nachora tattoo, nachora bibi harusi, nachora maua nasema.
Ina piko zile.
Piko.
Ah. Okay, lakini kitu gani kingine cha ziada ambacho kinakufanya watu wakusemeseme, wakufuatilie, wakujue huyu ndio Tatu mwenyewe?
Mimi kwanza sipoi, picha linaanza.
Mhm.
Unielewa vizuri.
Mm.
Yaani mimi sipoi. Kwanza mimi ni mtu wa watu, napenda kuongea na mtu, napenda kucheka na mtu.
Mm.
Sipendi kumdharau mkubwa wala mdogo.
Mm.
Kingine chochote unachokitaka wewe mimi nakifanya hata kama kigeni kwangu.
Mm.
Unajua kwa sababu nakwambia hivyo?
Mm.
Hii mic si ndio ya kwanza kuongea, ila unanionaje kwa sasa kama ile?
Ndio leo tena eh.
Kuna mmoja alikuja hapa wiki iliyopita, wiki mbili alikuwa analia hapo.
Anaogopa, anatetemeka.
Anaogopa, anatetemeka.
Nahisi kama itamng'ata au?
Lakini wewe umekuja leo uko kama upo humu siku zote.
Ndio maana akaniita Shiki D.
Shigi digi shigi shida. Sasa hivi ni muda wa msosi, mara nyingi huwa tunaongelea chakula, mapishi na nini, lakini maisha ya Kawe yakoje katika upande wa misosi?
Kawe bwana, misosi haba kununua au misosi katika ulaji wa watu au?
Ulaji wa watu manyumbani.
Kawe bwana, msosi mkubwa sana pale dagaa mchele, kwa sababu hapa katika mazingira yetu sisi kuna dagaa pale. Kuna ndugu yetu Wanoma au mama yetu anaitwa Mama Mwanaidi, Mama Mapile. Mama Mwanaidi Mapile, huyo ndio chief cooker wa dagaa mchele pale.
Hapo Kawe hapo kwe Josefu huko.
Ala, mama sio mtu mzuri.
Anauza.
Anauza samaki, dagaa mchele hawa. Kuna mama Hindi. Sasa mboga yetu kubwa pale mtaani ni hiyo, kwa sababu unaweza ukachukua ugali wako, kwa mfano unga wako robo, chukua samaki wako pale, naishi.
Siku imepita. Fungu shilingi ngapi la dagaa mchele?
Buku tu.
Umeona bwana? Unga robo, buku, yani kama 2000 hivi mipango imeshakamilika.
Na pia huwezi kununua unga robo katika mtaa wetu, kwa sababu sisi tunaishi kama ndugu, afu tunaishi sababu sisi ni ndugu. Sababu sisi ni kitaa kimoja, ni nyumbani kwetu pale. Kwa hiyo pale tunaishi kama wote.
Mnaishije katika upande wa kula sasa?
Sisi tuko saluni kwanza pale. Tunaishi, tunakaa saluni pale kwa sababu mimi mchoraji, kuna mwingine msusi, kuna mwingine, yani kila mtu na fani yake. Kwa hiyo huwezi ukapika ugali robo. Unataka kupika ugali robo unamaanisha nini kwa mfano?
Ndio utawekewa kikao cha India kile.
Alafu kikao pale hakuna. Yaani pale inaitwa kijiwe mtafuneni. Ukiinuka unatafunwa. Sasa unapojifanya wewe unapika unga robo, kuna kesho na kesho kutwa bwana. Unajua bwana pesa bwana. Leo unaweza ukaona pesa, kesho ukaona. Kwa hiyo huwezi ukapika unga robo kama mtu anacho pale, kwa sababu tuko wote. Donation. Donation bwana, unaweza ukatoa wale maini lakini kwa buku lako au kwa buku jelo, unaelewa? Tofauti na unavyoenda Port Garden watu 3000, 4000. Ila unashangaa watu wa buku jelo lako unakula wali kuku. Hivyo ndo maisha yetu.
Kwa sababu mko wengi mmechangia.
Tuko wengi kwa sababu tuko saluni, na pale saluni kwa sababu wote tuko pamoja ni mashoga. Mata sometimes ikitokea shughuli, ikitokea shida, ikitokea nini.
Mko pamoja.
Tuko pamoja.
Kwa sasa unasongwa ugali pale.
Hata na mkubwa sana, kuna shoga wangu wa uchungu anaitwa Skomi, Abiba Skomi. Mzee wa ugali, kwa sababu Abiba Skomi umtoe kwenye ugali bwana, hata iwe ni kilo 5 anausonga safi.
Anausoga vizuri kabisa.
Ila mie Shikide katika mambo ya waliwali sambamba na maafu, napenda sana wali maharage. Wali maharage na vidaga mchele mama Mwanaidi pale, udambu udambu hivyo.
Aha. Kwa sasa mchana kama wa leo hivi unasongwa ugali kwa mama Mwanaidi, mnachukua samaki ya dagaa mchele, kachumbari.
Mafungu yetu manne. Kachumbari nzuri ambayo kidogo ina damshi damshi, kuna hoho, kuna karoti.
Aha.
So unajua kachumbari unaweza ukatengeneza kachumbari alafu usio kuna vichochezi. Sasa kuna hoho, kuna karoti hapo, inakuwa vipi?
Ndimu imekolea, pilipili pale.
Sasa kwa wanangu wa mimi wengine na uwezo wa kupiga kwanza mambo yetu, ugali lazima uende.
Hapo mnakula mpaka mnalala, nakwambia, alafu ugali wa mchana una usingizi.
Na stori nyingi. Tukitoka hapo kama mtu ana hela, tunafanya mambo yetu. Si unajua kuna Jumamosi, Jumapili kinaitwa kitu hapo, mjomba Kazola.
Mambo yapi?
Mjomba Kazola naye upo? Nisikiliza vizuri bwana mjomba Kazola. Upo mjomba Kazola?
Upo live leo?
Naye pia mwanetu, nipo live nisikilize sambamba na Skomi mpishi. Hivyo.
Kinashushwa kitu pale.
Bonge la ugali. Sasa afu ule ugali wenyewe sasa, kwa sisi tuna tabia moja. Tunashusha kitu, uwepo usiwepo. Uwe mgeni wewe nini unakula. Ila ukiwa mchoyo usiwe mlo. Ile India.
Hilo nalo neno India itakuhusu.
Unaambiwaje ukiwa mchoyo usiwe mlo.
Usiwe mroho.
Tunakuweka katika kiporo.
India inapita pale.
India ndo wapi?
Bombay.
Mimi amenipita
Bombay.
Bombay, Bombay unakujua Bombay?
ilikuwa sipo hapa.
Halo.
Mwambie India huyo imempita eti ajui India.
India si kitaa chetu kile da sister.
Kila ninachokuja ndo mnaita India.
Maeneo yetu haya. Sasa hivi India unapigwa hapo. Kama una mbio kimbia. Wanasemaga kwamba siku ya Jumanne ni siku mbaya, ila pale haina Jumanne wala Jumatatu, haina weekend. Kila siku kwa sababu afadhali ya jana. Bwana leo kimetokea hichi. Leo kimetokea kile. Leo kasutwa mtu.
Haya haya, kule kwenye kuraruana kidogo si sana, yani suna tu.
Sijui kama kuna udogo hapa leo. Kuna shigi shigi je.
Ngoja nikuulize, uko naye au mmeachana? Maana umesema hamuongei, kuna kuongea Lakini mtaongea.
Hawezi kumwacha.
Ah, kumwacha nisimwache, kwani nimezaliwa na tumbo moja.
Kipigo chote mbona bado umeng'ang'ania?
Kipigo changu nakipiga kipigo. Huyu bwanangu unamjua? Nadhani unamuelewa vizuri. Anajulikana. Ni mkorofi. Sema tu ananionea mimi. Sema mimi sijaamua. Ila nikiamua mbona naachana naye tu vizuri.
Au muogopi mwanaume anayepiga?
Nitaanzaje kumuogopa katika siku mimi nikipigwa leo kesho napigwa tena. Mwanaume ana wivu kama nini? Na wewe ananipiga kwa sababu ana wivu, sasa sijui kwa sababu ya kabila lake.
Mtu wapi?
Kauzu kule.
Mtu wapi kule kunakosemwaga?
Yule ni Muhaya.
Sasa si Wahaya tunapiga wanawake kweli?
Tena wifi yako huyu ndugu yangu.
Ana wivu ndugu yangu.
Yeye tu mwenyewe. Wahaya hizo tabia hatuna.
Basi hiyo tabia hiyo basi ndio inawezekana.
Kupiga ni tabia ya mtu tu. Mtu anaweza kawa Mchaga, Makonde, nani, lakini ana mkono wa kupiga mtu. Wewe kwenu Zanzibar kule kwa kina Ami unapigwa.
Alafu kingine yule mtu ana tabia moja. Hivi kwa mfano anakujibisha, anataka usimjibu. Sasa kuna dakika zingine ambazo unajua kuna maneno mengine mtu unajua bora akuchape fimbo. Lakini sio mdomo, unajua mwingine mdomo, unajua mtu anakupa neno ambao katika moyo wako, yani limekukuna mpaka mwenyewe unashangaa kuna kitu unakitoa mwenyewe yani kimemdauti anaanza kukupiga.
Hayavumiliki. Linakuuma. Mfano maneno gani huwa hupendi akwambie?
Kwamba kwani kama kwanza kunidharau mimi sipendi. Unanidharau afu kesho niko na wewe. Kitu kama hicho ndio mimi huwa napambana. Umeona? Ah, sio kama ananipiga ile afu mimi siku siku kunipiga baba anatoa alama labda ndo kanipiga mimi sijampiga. Ila lazima nimuonje.
Ah, mnadundana. Sema anakuzidi tu nguvu.
Ala. Kwa sababu wewe mtoto wa kiume. Na uko hata jiwe. Kwani mama anauzwa? Umenipiga hapo umeniumiza mimi naokota jiwe na kularua. Safi.
Lakini wewe unaonaje maisha haya?
Maisha mimi siyapendi.
Si umwache?
Na nikumwacha kawe, labda niame.
Kwani atakuteka?
Sio kuniteka, leo mwanaume anaona kama mimi kanizaa. Umeona? Alafu kingine kutoka na mimi upande mtu wangu ambaye ni mtu wangu wa kwanza.
Ni mwanaume wako wa kwanza.
Na ndio mwanaume wangu wa kwanza afu na miaka naye nenda rudi.
Ndio.
Mna miaka mingapi?
Tangu mwaka 2008.
Mna miaka 11.
Mpaka leo nipo naye. Umeona? Na sometimes sio kama anavyonipiga labda yeye mimi nashindwa kuchukua uamuzi. Na uwezo hata kumpeleka polisi au naweza kumfanya chochote, ila sometimes huruma. Ndio maana nikasema siku nikiamua labda nitoke Kawe.
Mmezaa?
Sijazaa naye.
Sasa miaka 11 usi alikuwa bado kasichana kadogo kabisa, si ndio?
Ah, kwa ndo wa kwanza.
Ndio mwanaume wake wa kwanza, ndio first nini unaita? First boyfriend. Yule aliyofungua barua ile akaichana akatoa bahasha kusoma yaliyomo.
Ah. Kweli kweli.
Ila mimi sijaiona barua, sasa sijaelewa ilitoka tokaje.
Utaelewaje?
Yaani wewe ndo kakukuza msichana?
Ndo mtu wangu wa kwanza.
Ah, hongera.
Kwa sasa hapa pana ugumu kwamba ndo mtu umetoka naye huko huko huko.
Sasa ujue nikwambie kitu, penzi jipya huwa ni linanogaga eh. Yule mwanaume angeuponda siku ya kwanza labda ndo naanzisha kipigo afu mimi ningekubali.
Eh.
Ila siku ya kwanza tuseme kama miezi kadhaa, tuseme kipigo mimi nimeanza siku hizi hizi.
So mwanzo alikuwa kupigi.
Nilikuwa na mahaba mimi, tatu mimi. Nachukuliwa mimi na bajaji napelekwa huku napelekwa pale, ninachokitaka nikoe hapa nikoe pale. Ndio maana jina kama hilo nalo limezidi watatu kaba, lakini kwa sasa hivi natamani hata hili jina lisiwepo.
Kwa hiyo unahisi labda atakuwa na mtu mwingine ndio maana anakufanyia vituko.
Watu wengine wapo. Unaambiwa sasa hivi wanawake wengi wanaume wachache.
Zamani alikuwa hakupigi, vimeanza juzi.
Anipige hapa hata tusi kumtukana mtu atukani mbele yangu. Umeona?
Kwa hiyo hizi tabia mpya hizi.
Yaani hizi tabia ambazo ndo za mwaka mpya. Kupigwa kama hivyo hivi, lakini zamani alikuwa hayuko hivyo. Sawa ni anapiga, lakini sometime ni mtu mmoja ambaye ni ana nini ananisaidia saidia kwa namna moja au nyingine.
Ndio maana unang'ang'ania.
Ananisaidia. Licha kung'ang'ania ning'ang'ania kanizaa bwana ndugu yangu, mbona unamwona nang'ang'ania?
Sio kwa manundu yale na ukabaki.
Kumsaidia ni sawa, ni mpenzi wake umetoka mbali, miaka 11 sio midogo Sofia. Wewe unaye hata mmoja wa miaka 11 huko?
Wakati gani tunakaa miaka 11 sisi?
Umeona sasa? Kusaidiana kumo, lakini hilo la kupigana hapana.
Hela kupiga na hapana, maana sasa hivi jamani kwa nataka nitafute hata bondia, hata nikipata kijana kidogo na nguvu zake za kumdhibiti nitashukuru.
Bondi ili angalau akikupiga ukashtaki.
Kwa sababu naweza nikagombana naye hapo, akaja hapa nyumbani akanivizia hapa natoka.
Akakudunda.
Huko huko napotoka huko. Kama kwa sababu sisi viwanja vyetu vya pale nyumbani. Labda natoka na wenzangu wanavyomuogopa, basi ninavyokamatwa mimi wenzangu wote wanakimbia.
Unadundwa.
Kwani wewe mtu anafananaje mpaka aogopewe hivi?
Ni mdogo mdogo. Sema tu ule ubavu wake, sio ile.
Mbabe.
Ni mbabe mbabe.
Si umpeleke polisi. Nini tena?
Mpeleke polisi wa uchungu, nampeleka sana polisi, lakini sometimes anatia huruma.
Ah, ndo unampenda. Tunatonga maji kwenye kinu tukararue.
Wewe
Ah, bibi niache.
Ila hapana, ongea naye, mambo ya kupigana sio mazuri, kwa sababu kama wewe hapo nakusikia unasema kwamba na wewe unaweza kuokota jiwe, haya umempiga kaanguka pu, kesi unayo wewe.
Ndio mimi sometime huwa namshauri vitu vingi, lakini yule nahisi hawezi kuelewa. Kwa sababu hiyo miaka yote tulioishi mpaka leo hii imebaki mazoea. Ndio maana sometimes sasa hivi unakuta mtu labda anakuja leo kesho haji.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Na pale pale mtaani pia kuna manyungu. Unajua manyungu?
Mm.
Yaani videm videm vingi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ndio vinaitwa manyungu.
Na hivyo videm kwanza mimi ndio mambo nishawahi kuruaruaga kwa sababu nilisikia.
Mhm.
Ndio maana unaambiwa kwanza sasa hivi wanawake ni wengi, wanaume wachache. Lakini unaweza kukuta mtu shikide pale, kashona mimi kama hivi labda nimetinga zangu pamba nini akajua yule mwanaume ndo anihudumia. Hapana jamani, msikariri kwa vitu hivyo.
Wewe mwenyewe una yako.
Mimi mwenzio najiweza. Pili nina fani yangu.
Unajishughulisha.
Tatu, kwanza natakiwa kwanza unapokuja kutembea na mtu wangu kwanza jipange. Angalia kwanza appearance yako. Nakwambia uga sisumbuane na mtu. Mimi sasa na mbuyu yote matawi tu. Kwa unapokuangalia kwanza kwamba huyu afanani na mimi ni sawa sawa na kumuongelesha kiziwi wakati asikii.
Mm. Mm.
Ila mtaani pale watu hawana huruma kama mademu.
Mm.
Umeona?
Wanawake hao.
Hawanaga huruma hata siku moja. Ingawa tunaishi nao. Yaani katika 60% wana roho mbaya.
Wakuhurumie kwenye.
Wewe unataka huruma ipi sasa?
Ujue nikwambie kitu katika maisha ya mtu, kwa mfano mimi na bwana wangu.
Sogea.
Mhm.
Alafu sasa wewe ni kama shoga yangu au jirani yangu.
Mm.
Umeona? Mtu anaiari yule bwana wako amtafutie hata mtu au shoga yake, au anaweza hata kutembea naye yeye. Kama nakungosogo yote tofauti ni huruma huna.
Mm.
Na ni kweli.
Mm.
Unajua kwa sababu nakwambia hivyo. Bwana mwenyewe ukimwangalia sio mtu wa benki. Akae barabarani aite kama mtu mwingine ambaye anafanya kazi, wa njoo ana shilingi twenzetu hivi, twende Goba, twende wapi hivyo. Ni mtu akusanya, ni mtu akutafuta hela kwa ugumu. Umeona?
Mm.
Akija hapo kutoka na wewe ni mtu wake labda kugia 5,000, umeona, au kugia 10,000. Sasa demu mwingine anavyoona vile shikide, labda asubuhi labda akala viazi vyake sambamba labda na kidali chake, Pepsi, anaona ile anafaidi.
Mm.
Anataka tuingizane pale pale, ndio maana nikasema katika utatu, katika ile 3,000.
Mm. Anaona takuwa yule bwana yule.
Kwa sababu mimi kiasi kwamba nagawa 5,000. Kwa hiyo unapokuja kujiingiza wewe unataka mimi nigawe 2500 na wewe 2500 tugawane.
Uhondo. Tugawane umaskini.
Uhondo. Sasa takiwa vitu kama hivyo unaangalia na simu ya kutua.
Mm.
Unaweza kama mtu haba na mahela yake hapo kwa unaweza kuchukua.
Huko naenda huko.
Lakini mimi tena shikide hapo ndo au unavyoona kibaji kimekuja pale kimepaki sometime haji kunipa hela na nisalimie tu na kuondoka. Tuoneane huruma jamani mtaani.
Tusiibiane mabwana.
Tusiibiane afu na mtaa ule unavyoona. Kwanza kuna vibaa vya uswazi uswazi vingi vingi vingine hata taa havina mchondoloni.
Ndiko mchondoni.
Wewe unafikiri mzee wako akiingia katika kibaa, kitaa kwanza hakina, anatoka salama. Kama hajapitia mlango wa mbele atapitia mlango wa nyuma.
Mhm.
Waoneane huruma jamani.
Hasa kesho nafikiri 5,000 italetwa. Kamaliza hapo hapo usiku hapa kashapata hela ya bosi 20,000. Hapa nimepata 10,000, 5,000 nikampe mdemu wangu 5,000 niishi nayo. Hasa akakutana na mchondoloni tena.
Mm.
Gizani. Ule utano lazima kwanza ampe yule. Kama hajampa utano basi utatu 2,000 naletewa mimi. Sasa tabia hiyo ndio tabia gani? Tuoneane huruma jamani, sio vizuri.
Napunguza matumizi bajeti ya mwenzenu.
Mambo hayo ufanye huko usifanye mtaani. Mtu unamjua huyu hapa na mambo kikulacho kinguoni mwako. Mimi sikufichi. Mimi safari yangu mimi sina kando na bwanangu. Mimi nakukanda sasa wewe. Nikimkuta yeye wote mimi namkanda tu. Alafu safi. Alafu hasa ni nakujua. Yaani ikiwa nakujua ndo umeisha. Ni bora mwanamke nimkute na mzee wangu simjui. Kidogo naweza nikamwonea huruma nikapambana na bwana wangu.
Mm.
Mm.
Lakini eti mtu ninakujua.
Mm.
Ala, naachana namwacha huyu na kufuata wewe.
Unamkanda.
Na kukanda vizuri tu.
Na maji ya moto au?
Alafu kama sina nguvu na kuona mkubwa anatumia hata silaha kwa sababu mimi hata nyembe bwana kidogo inasaidia. Unalingia nini wewe? Hivi.
Unamchana na nyembe?
Ala.
Mama.
Afu uso ndo mzuri.
Ili umtoe reception.
Atakupenda vipi? Kwa sababu mbona mwanamke reception kama mimi tatu najiamini reception yangu hamna wewe unaogopa jamani.
Mm. Mm. Naenda.
Kweli.
Wewe unalipa. So reception tu hata ukisimama naona
Sasa mwanaume haoni hivyo. Mwanaume siku zote maana Mwenyezi Mungu akawa ametoa kwamba mwanaume ana hiari ya kuoa hata wanawake wanne kwa sababu wanaume wana tamaa.
mm.
Sawa?
Hawariziki eh?
Mlanza akamtaka kibonge, akamtaka mwembamba, akamtaka mrefu mfupi hivyo.
Mfupi, mweusi, mweupe. Umeona bwana? Ha, kweli, kweli kabisa.
Eh?
Yeah.
Wanataka wachanganye zote fruti bwana.
Mm.
Na wapate flavor tofauti.
Ndio ile wanasemaga kuna watu hawana choice, yaani kuna mwanaume hana choice. Yeye yoyote tuende tu.
Eh, ni kweli. Kuna wanaume wanachoice kwamba mimi bwana choice yangu wanawake wembamba wembamba.
Mhm.
Pata wanawake mwembamba hivi mzuri na kaji shape chake hapa anachanganyikiwa. Yeye akiona mwanamke mnene wala hashtuki.
Mm.
Kuna mwingine ndugu yangu yeye kama bulldozer.
Mwingine anaweza kaona mkono tu. Akiona ule mkono anafurahi. Au akaona hata sura yako pia akanafurahi, umeelewa? Lakini kusema kweli wa Mungu naongea hapa kama tatu, kile kitaa chetu kimezidi.
Kuibiana mabwana.
Kuibia na mabwana, kitaa kile kinaumbea. Jamani, mtu na yale asili, ndio maana kwanza wanaitaga msemo fulani kwamba kula nitakula ingawa nitachelewa, ila umbea hapo hapo dakika 0. Usipoe.
Umbea hutakiwi kupoa.
Kwa sababu mtu unaweza ukampa shida akamwambia kabla sijasahau acha nikurudishie. Kabla sijasahau, unajua ile kusahau mama wewe vipi wewe una nini wewe? Unaona bwana, kabla sijasahau anakupa.
Njo unapewa habari.
Ila msosi mtu anaweza hata asubuhi asipige akapiga neutral.
Atakula baadaye.
Mchana kula utakula lakini utachelewa. Ila kitaa kile jamani, umbea.
Umbea una.
Mtu anakuonea kwanza huruma, mtu ajue kabisa kabisa huyu mtu fulani ni mtu wa mtu fulani.
Uhondo.
Basi unaambiwa uko studio, nimebambwa sana na story ya huyo dada mwenye mwanaume bondia, mwanamke kupigwa eti ndio mahaba jamani. Dada Joy wa Salasala mwisho wa lami unasema unatusoma mpaka tamati. Ye mwenyewe kachoka pia. Sema tu ni mtu ametoka naye mbali, ndio mwanaume wake wa kwanza.
Anitafutie bondia.
Kwa hiyo kwanza haachiki au?
Ngumu.
Si tungekuwa nao na sisi mpaka leo.
Asa yeye ngumu.
Halo.
Ugumu unatokea.
Muambie akwambie sasa unaniuliza mimi.
Ndio maana namuuliza we tatu. Kisa mwanaume wa kwanza si mbona hatukumbuki?
Hapana jamani, msikalili vibaya. Kupigwa hamna mtu anayependa kupigwa.
Sasa unang'ang'ania nini?
Kung'ang'ania nini? Mimi namng'ang'ania. Yeye ndo ananing'ang'ania. Unaweza kumwambia we, unaweza kumwambia sikutaki wa uchungu.
Anatoka midudu.
Alafu unamwambia sikutaki kama unamwambia nipige, uniue.
Bora wa uchungu.
Umeelewa vizuri? Yaani bora unyamaze.
Aachiki kwa hiyo.
Ah, chiki yule mtu sikufichi. Na mimi sasa hivi nafanya mambo yangu.
Dina.
Ushajaribu kumwacha lakini yeye ndo analazimisha muendelee.
Yaani jamani, hata ningekopa hapa shogongo uchungu. Mara nyingi sana naambia mimi na yeye tufanye basi. Kwa sababu ndugu zangu washaongea mpaka wamechoka. Haya, ukiona hivyo labda anaanza kukuchunia, lakini kukuta tu sehemu na kwa sina uhuru, anayekuta sehemu anza kufanyia varangati, uwe na shoga yako uwe na nani. Alafu sifa yule mtu anaga sifa kumpiga mwanaume mwenzie.
Anawafanyia fujo.
Ila wewe ndo unapata kipondo, hataki kukutana nani? Mwanaume ampigi ila mwanamke.
Basi tafuta mwanamume mbabe.
Kwa hata ukisema mmeachana akikukuta na mwanaume anakufanyia fujo.
Tena usije ukaongea ati sikutaki, yaani mimi naye basi. Du.
Asa huyo ukitaka kumwacha hama.
Ndio maana nikasemaje hapa, mimi nikitaka kuachana na yule mtu, sawa? Mambo yangu nafanya. Sio kama kusema mimi baba ndo nina huyo mtu.
Hivi ukitoka leo utapigwa hapa hivi.
Hapa.
Haya maneno tunayazungumza.
Kwanza picha linaanza siongei naye, ni picha naanzia hapa.
Nitakuja kesho kutembelea una minundu yako pale, nitakucheka hatari.
Jamani studio nauliza Swebe yuwa. Swebe yuko likizo jamani. Michael Magidanga wa Kunduchi Mtongani. Swebe yuko likizo. Iftar Hamisi wa Ilala, mwambie Tatu mimi kakangu ni bondia vipi itakuwaje?
Anafaa huyo.
Atakufaa. Hata ukininunia ukweli nishakwambia Simoni, kwani mwanaume akikupiga wewe utaondoka?
Anamuuliza nani? Mimi nampeleka polisi, namfunga.
Bishikide nimempenda bure, anafunguka ogopi dudu wala mende. Regina Mayovera wa Mwanza, wa Msimbazi.
Agopi jiji wala mende.
Okay, Isha toka Kawe, miaka 11 kwenye mahusiano lazima watakuwa washafanana hadi kutembea.
Ndio.
Mimi angekuwa kashanipumzisha, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Uamuzi tu. Ni uamuzi tu.
Mapenzi bwana, unajichelewesha kukutana na mumeo hivyo. Yaani unavyoendelea kubaki na huyo mtu ndio unachelewa kukutana na mumeo wa ukweli ukweli.
Miaka 11. Ungekuwa ushaolewa.
Ila tunasema kwamba siku zote cha mbele huwezi kukijua, eh? Ila vya nyuma unavikariri.
Ndio.
Kwa hiyo unasema mimi nakwepeshana na mume hawezi jua hapa nitakufa siolewi.
Ndio neno.
Au nisimpate huyo mtu au nikaishia hivi. Kwa hiyo kila kitu kinachopangwa na Mwenyezi Mungu, sawa vingine tunavitaka, lakini usiseme kwamba unapishana na mwanaume. Siku zote kama riziki ipo. Naweza nikasema baba leo ndo naama sababu bwana ndo naachana naye kipigo tena ndo basi, leo ndo mwisho tarehe ngapi? Siku fulani. Naenda zangu labda tuseme hapo tu. Mbezi au Goba au wapi wapi hivyo ninampata mtu.
Labda Goba huko mfano. Imara huko.
Pia unaweza ukaruka mkojo ukanyaga mimavi. Sawa, unaweza ukamkosa huyu ambaye anakupiga makofi, ukaenda kumpata mtu ambaye anaenda anakupiga hadi visu. Kwa sababu gani? Unajua mimi katika kugombana na mzee wangu mara nyingi sana tunagombanaga sometime niko vibe au anasema labda niko nduki au nimelewa. Sasa katika kupiga usio unaweza mtu akakupiga hata kofi labda ukadondoka ukachunika. Ila kwa wanetu wa noma au wanetu sana, kwa akikuona mwanangu wa noma vipi umepigwa kipigo hicho cha mwana ukome ni? Ila ndio hivyo. Na pia hamna mtu ambaye asiyepigwa na bwana wake.
Ah, mwenzangu mimi sipigwi.
So kweli hujawahi kupigwa ndugu yangu?
Mimi hata kofi ndugu yangu. Anaanzaje kunipiga kwanza?
Ah, Basi una kesho na kesho kutwa.
Kwamba nitapata mpigaji. Nakwambia nampeleka polisi namfunga.
Leo studio pamevamiwa, mdada anakataa mume, mara anamkubali, mara anamkataa, mara anamkubali. Fikiri Pita Baba Rahma wa Yombo kwa Limboa. Ndio hivyo tena. Mwanamke akipigwa ndio heshima inakuja by Mofaya.
Subutu.
Avumaye wa leo bwana hatari sana. Salome Magunila wa Mlalakuwa Mwenge. Emmanuel Zalia ukiwa Buguruni sokoni, udada aame. Anasema auhame.
Inshallah.
Kupigwa suna uliposhika shikilia, kuachwa inauma. Jitu wa kisasa Dodoma.
Kwa ng'ang'ana ongeza na mwaka 12.
Nitafanyaje tena?
Tote jicho mpaka kajisemea binani huyo.
Bihindu.
Bindu nalo mbili, mwanzo mmoja uko kwenye begi langu, nyingine ninatembea nayo jamani, msikalili. Wala msiige huu mwendo. Nalo mbili.
Ali mtoto wa mama babu wa kufikia kutoka Ruvu Darajani, nasema hivi nawapata vizuri kabisa na wala sibanduki. Mchana mwema wote ambao mnasikiliza EFM. Aya, tunakushukuru sana Mr Password wa Kwanjeka Tanga, ndani ya Uhondo tupo pamoja mpaka tamati. Tunashukuru sana Venance Njau toka Kawe Ukwamani, unawakilisha EFM supporters pamoja mwanzo mwisho. Unampata superstar wa kitaa hapo. Mtoto wa EFM Mosha Fashion toka Kawe Ukwamani, tupo pamoja. Asante sana.
Uhondo.
Kule mtaani kwenu huwa kuna shamra shamra zipi kipindi kama hiki, especially ikishafika weekend?
Sisi tuna tabia moja. Sisi ni wasichana mtaani, tuseme kwanza tuna fani zetu. Pili, hatuishi kiholela holela. Sisi siku kama hizi za weekend kwanza tunapenda kwanza kila mtu awe na hela yake. Yaani kudamshi inamaanisha kwamba mwenye uwezo wako wa kununua bia 5, 10. Kwa sababu kuna watu wengine au wasichana wengine weekend kama weekend au siku zote za weekend. Wanaweza wakatoka hapa wakaenda zao kama ndo club au wapi. Wakifika pale wana bia moja ya kulamba. Mtu anaweza kujua bia ikaongeza, kumbe anatia ulimi anatoa. Unaelewa? Lakini kwa sisi kama sisi kwa sababu tuna fani zetu, afu kingine tunakuwa tuna hela zetu. Tunadunduliza bwana sikufai bwana, wewe una shilingi ngapi?
Tunaenda out.
Baba mimi na 20,000. Sababu siku zote jua mkaa bure sasa namtembea bure. Alafu mguu wa kutoka Mwenyezi Mungu pia kauombea, au sio?
Ndio.
Pia unaweza kutoka na 20 wako lakini usiutumie. Ukapata kampani. Bwana sogea hapa kidogo.
Naam.
Ndio unapigwa.
Haya, kwa wenzangu na sisi tuli.
Na una mengi.
Kwa tuna sisi kama ndo huna kijismati, basi unatumia ule mfuko wako. Unakuwa una happen hivyo.
Uko vizuri yani. Sio unaenda mahali unatoa macho.
Unatoa macho bia moja unalamba. Wako na staili moja, wako unajifanya kama unatia mdomoni kumbe unaingiza kiulimi unashusha. Bia ishuki bia iende. Wewe unaipiga kwanza kama kwenye kijishingo pale.
Ifike hata nusu.
Ila sisi pale mtaani kwetu waga tunapenda kwanza kuenjoy. Licha ya umbea ila kuenjoy sikufichi. Tuna enjoy sana.
Kazi na dawa.
Ule umbea mnasemaje? Kula tutakula lakini
Kula chakula lakini utachelewa ndo msemo wetu.
Kwanza umbea unaambia kabla sijasahau.
Lazima nikurudishie.
Hebu tuingie mtaani kwanza tuone kuna maswali gani. Lakini hapa tuko na Tatu, unamweza kumuita Shikidi Shida.
Shigidi shigidi. Tatu Kabala mwenyewe huyo.
Yupo hapo Kawe, maeneo ya kwa Josefu na maeneo mengi tu wanamfahamu.
Tatu Kaba ndo star wetu wa mtaani, ile shikidi kabisa, namkubali miaka buku, si ndo watoto wa town ndo wenye lavu na sisi ndo tunaruka nao show mwanzo mwisho. Datatu, hiyo ilikuwa kama ufafanuzi tu, utangulizi. Main point yangu ni kwa nataka nikuulize wewe, kipaji chako cha kuchora unataka kujiendeleza vipi ili watu mpaka wateja wa mikoani wakupate, watu mbalimbali wasikie yani kipaji chako, unataka kufanya nini ili kukuza kipaji chako? Pia vile vile tunawashukuru timu nzima ya Uhondo, tunawashukuru kwa kumuona Datatu tustaa wetu wa mtaa, naye mwana kwenye show kuwepo.
Kumbe shoga yangu ni mchoraji mzuri eh?
Ni mchoraji lakini namshukuru Mungu sio ile kivile, wala usijisifie sana. Kuna wenzako ambao usijisifu, unaambiwa msifu na anayekukimbiza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kipaji hicho kanigeia. Na pia napenda nimshukuru pia shangazi yangu. Kuna ndugu yangu ni Mpemba huyo, tulimtoa Pemba. Hasa yule dada ndio alisababisha mpaka mimi mpaka dakika na vidaka vishingapi ngapi. Yaani namshukuru sana.
Kupitia kuchora. Okay, twende kwenye swali sasa, unaendelezaje hiyo nani yako ya kuchora? Hiyo fani yako ama kipawa ulichopewa?
Kwanza mimi kama Tatu Kuchora nachora lakini sio mwatisti sana.
Mm.
Ila kuna kesho na kesho kutwa. Kwanza sasa hivi nikishachora na hela yangu Tigo Pesa. Nikishaweka hela yangu Tigo Pesa, alafu kingine nataka ninunue simu kubwa ambayo nikichora, nikimchora mtu nimpige picha nimtupie. Kwa sababu Facebook na unaweza mtu akataka bwana njoo sehemu fulani.
Mm. Eh, kweli siku hizi.
Alafu mimi pia kuchora kwangu nachora niko saluni, ila mimi kama Masai natembea na ng'ombe zangu. Ukiniita Kimara nakuja, ukiniita wapi nakuja, ila bei tofauti.
Hapo lazima gharamie nauli.
Nauli msosi, sio nauli tu.
Eh, na chakula tena.
Ala, kwa mimi nakuja vipi sasa huko kwako? Pesa yangu pale pale iko mfukoni mwangu.
Unamchora huku unapiga miayo?
Inahusu. Si nitakuchora Korani hapa.
Hizi au Mama Jori wa Kawe Mnalani. Mimi Tatu kama rafiki yangu, mdogo wangu, yani kila kitu niseme. Swali langu kwa Tatu. Je, Tatu wewe unavyojitoa kwenye mashughuli ya watu hata kama hujaalikwa, yani unajitoa. Kwako wewe kwa kuna shughuli, watu wanajitokeza kama unavyojitoa kwao. Maana wewe tunakujua mama shughuli haswa, yani ukiwepo wewe akiharibiki kitu mwanzo mwisho.
Kwanza picha linaanza. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Sawa eh? Alafu kingine mimi na marafiki wengi. Alafu Tatu, kwanza mimi katika familia yangu au ukoo wetu hawanage ushushushushu tuseme mara rushalo mara nini nini, sikufichi. Sisi kwetu kidogo na dini. Umeona? Kwa hiyo hizo mimi inaweza katokea kwetu shughuli lakini sio barushalo baba wapi wapi, ila watu wanakuja.
Kwa hiyo mbwembwe huku mtaani.
Kwa sababu mimi wewe unaweza kumwalika mwenzio afu usije kwa mwenzio.
Mm.
Wanakuja. Ila kwa mimi naenda kila sehemu. Ukinialika nakuja. Nafanya mambo yangu safi tu na natenganisha kijiji. Naweza nikaja hapo kwenye shughuli nikasimama tu chochoro. Ila kile kikundi chote nikakizoa nikaja kwangu.
Uhondo.
Kama na wewe kwenu huko kuna mtu maarufu ambaye unaona akija hapa Uhondoni atadamshi vibaya mno, wewe tuambie tu, tutajie jina lake, tutumie ujumbe, tumwalike hapa studio tupate kuyajenga. Na namba yetu ni 0678 30 20 35, 0678 30 20 35.
Mimi Tatu mdogo wangu Tatu nachomshauri akaze buti katika kazi yake hiyo aliyokuwa nayo ya kupaka piko ya uchoraji maarufu Kawe. Tatu mdogo wangu, unalikwa sana kwenye shughuli, watu wanakuheshimu, kaza buti. Hizo nguo zako za ajabu ajabu, sehemu nyingine uvae stara. Nene nako kubali jembe langu, jembe langu la star. Wewe star wetu wa Kawe. Wewe ndo star wetu wa Kawe Mnalani.
Kwa jina naitwa Lili wa Kawe Mnalani au Mama Milan. Mimi bwana Tatu Kabala mdogo wangu, kipenzi changu, naishi naye siku zote. Yuko fresh ila sometimes ndio hivyo anazingua, lakini tunaenda sawa tu. Ni mtu mmoja mcheshi, kwanza ajali yani. Yeye hataki fanya kitu mnakwaruzana kidogo, baada ya muda yuko poa tu, hana hizo. Tatu kwa kweli ni mtu wa watu. Mimi hapa nina saluni yangu, hata wateja wakija wasipomkuta Tatu, kila mtu lazima amuulizie, yuko kwenye misiba, sherehe, nini, yani ni mtu wa watu kifupi. Tatu Kabala aka Shikidi. Kifupi sisi tunampenda ingawaje anazingua, sio mtu wa kukaa na vinyongo, naye pia mwanetu atakuwepo tu.
Ukai na vinyongo, unakaa unachamba wenzio huko mtaani.
Ah, nipe nikupe. Ndio kwamba usije ukasahau. Ukinipa nakupa, ukiniongea pembeni unaniogopa. Ukinipa live narekebishana au unaogopa?
Na kweli. Wamekwambia uache nguo za ajabu, unavaa nguo gani za ajabu ndugu yetu?
Huyo kwanza, huyo ni dada yangu. Kidogo ni mtu Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama nikivaa kwa mfano baki mimi cha kuficha magoti, lazima ataongea.
Ah.
Ila mimi siwezi kuvaa kinguo cha ajabu.
Mm.
Kwanza mimi siogopi watu ambao watu wazima ambao walionitangulia.
Mm, kweli. Mm.
Navaga vimini, tight ndo nguo zangu, vipensi, lakini havi vifupi sana.
Ah, sema hii dini kidogo imepanda.
Huyo ni mlokole bwana, huyo mwanetu sana huyo.
Mm.
Da sister.
Haya bwana.
Shikidi, ujambo? Kiukweli nakukubali kwanza, wewe ni mwanamke wa shoka, ila naomba kukuuliza maisha yako kwa ujumla, nini hupendi na nini unapenda? Ila dada Tatu nakupenda bure. Hivi wewe huwa unaimba singeli au unacheza singeli? Mtoto wa EFM Osha Fashion.
Mimi sipendagi dharau. Kitu kinachoitwa dharau sikufichi. Kwanza mimi napenda kumheshimu kila mtu, awe mdogo awe mkubwa. Sipendi kumdharau ambaye hana, sipendi kumdharau ambaye anacho. Ana ulinge usilinge. Ukifika kwa Shikidi mbona unanyooka. Umeona?
Kingine ambacho mimi sipendi kwamba mtu anaweza akajifanya yeye kama yeye ndio yeye kuliko mtu mwingine. Ujue siku zote jua mkubwa Mungu. Wengine wote tuseme kama ni advertise tu. Kwa unaweza ukamdharau mwenzio afu ujue.
Kwa kweli. Wengine matangazo tu.
Unaweza kumdharau mwenzio kesho na kesho kutwa huyo unayemdharau akaja akakusaidia. Ndio maana mimi katika mtaa wangu, sio kama labda watu wananijua kwa sababu ya mashuhuri, si kwa ajili ya nini kuchora. Kwanza mimi ni mcheshi. Kwa hilo mimi mwenyewe kwanza najipongeza kwa sababu unaambiwa usisifiwe na watu, kwanza jisifie kwanza mwenyewe najipongeza.
Hongera dada. Au umemaliza? Au unavyovipenda, maana usivyovipenda hivyo, unavyovipenda
Mimi ninachokipenda labda katika maisha yangu au katika nini?
maisha kwa ujumla.
Mimi napenda kucheka na watu. Napenda kuishi na watu vizuri, napenda kufanya kazi. Pia kingine napenda sana kuwa na maisha yangu yawe mazuri tofauti na maisha yangu ya sasa hivi. Umeona?
Uwe na maisha bora hapo baadaye.
Siku zote unaambiwa hata katika familia. Kwa mfano labda mimi Tatu naweza nikasema kwamba labda nimelelewa katika mazingira ya hali ngumu. Umeona? Na mimi sitaki nije niishi hivyo. Ndio maana muda mwingine niko hapa Tatu sijui nini nini, sijui kwenye marusha sio kama sina akili au nina akili. Na kwenye marusha roho haya naoenda mimi kwanza nishakwambia kwamba mimi ni mchoraji. Umeona? Naweza nisialikwe katika sare ila nitaalikwa katika kuchora.
Unaenda kikazi.
Na nikialikwa kwenye kuchora si ndio umealikwa au unasemaje?
Ni kweli ndugu yangu.
Kwa unataka upambane, ubadilishe maisha yako yawe mazuri.
Nataka nibadilishe maisha yangu kwa sababu hata kesho na kesho kutwa kizazi changu kije kuwa vizuri, kije kuwa na furaha, muona maisha mazuri, mtazamo hivyo.
Unaimba singeli, unacheza singeli.
Mimi siimbi singeli wala kucheza nacheza la kuimba siwezi. Ila kichambo nakiweza vizuri tu kama hivi unavyoniona.
Nakuona dada, nakuona shoga yangu mie.
Ukitaka kuchamba ukija hapa uje vizuri, lako 100 milango moja tu. Unaenda kulala nalo. Tena sio kulala na hizi unaweza usilale ukakesha.
Unaliwaza.
Yako 100 milango moja tu. Lala salama inaitwa.
Huyo ndo Tatu Kabala.
Haya. Dada, mimi niko Saadani huku, ninayo kazi ya kumpa kiasi cha mwezi 150,000 kula juu yangu, aje aondokane na kipigo, mwanamke hapigwi. Kuna mtu anataka kukupa kazi.
Yaani watu wanakuofa.
Yuko Saadani National Park huko.
Wewe ndo ukafanye kazi.
Asante, asante, asante.
Anaitwa Awadhi Bijube. Wewe Awadhi, we kazi gani huko? Anza kaja Saadani National Park.
Mwenzangu.
Si kuna vitanda.
Anaenda kulala.
Ndio maana wakasemaje, kuna msemo mmoja anakuambiaje kwamba ukifanya kitu wewe kuna jela. Kuna jela, kuna gesti, lakini wote si kuna watu.
Eh.
Ah, kazi kazi.
Eh, ndugu yangu.
Mradi tu siwe
150,000 kwa mwezi.
Inshallah ni nzuri.
Eh, uepukane na kipigo.
Asija. Mwenzangu wewe acha tu.
Dada unapigwa. Pole.
Huyo dada ana umri gani, kabila gani, alishawahi olewa? Fadhili Tambo ya Kigogo mwisho. Kuolewa bado, ila ana mwanaume wake wana miaka 11 sasa.
Aje. Ah, wameachana toka jana waongei.
Hajaachana, wamerudiana.
Mercenary wa Mkuranga anasema I love you Tatu.
Eh, eh.
Mwa, eti umrudishie na wewe.
Atapigwa. Wewe utapigwa.
Sasa kizee hilo. We, tulia.
Ngoja upigwe.
Tumsikilize Habiba anakupa ushauri shoga yake.
Ah, shoga yangu nampenda sana Tatu Kabala, Tatu Shikidi. Kwa ushauri wangu mimi, da, Habiba sikomi kwa kumshauri yani shoga yangu, kwa sababu kuachana na bwanake hawezi, ushanielewa vizuri eh? Mimi nachomshauri tu azae naye, kwa sababu shoga yangu umri ushaenda sana, ushanielewa eh? Alafu shoga yangu yule pale wa kitambo sana, kwa hiyo azae, kashata sababu mimi na mtoto nimezaa, naye azae, full stop basi. Ana kipaji chake, endelee na kipaji chake, huku kuna mzee wake, safi kabisa.
Oh, nimempenda yule bwana, kumwacha huwezi, basi mzae.
Umesikia? Inaonekana anamjua shoga yake kwamba huyu hajiwezi.
Asante sana. Kwami.
Ndio, kumbe hapa unatuchora tu.
Basi mzalie.
Eti siongei naye. Nausu.
Unajua kuzaa ni majaliwa, au sio eh? Na pia ni mipango. Umeona? Siwezi kukurupuka tu ti kwa sababu ya uchungu wangu kazaa na mimi nikazaa. Kwanza picha linaanza pale kwanza mtaani kwetu kuna watoto kama wote. Umeona? Watoto kama wote hao unaweza ukashangaa huyu mwingine ana baba 10. Huyu ana 20, huyu huduma ageiwi. Umeona?
Ndio.
Na mimi hapa bado kabisa, umeona, kwa sababu kuzaa sio kama sipendi kuzaa, napenda kuzaa, napenda nione na mtoto wangu. Lakini mimi nikija kujiangalia kwamba mimi maisha yangu bado nimetoka huko kwa mamangu kwa struggle vipi? Umeona mpaka nakuwa dakika hii hapa. Leo hii kwanza picha naanza mimi Tatu kama Tatu, mimi sina baba na mama tu. Na mama yangu ana mume. Anaishi kwake huko Chanika. Nitoke hapa ati ndo na mtu wangu ndo ananipiga kiasi ukipigwa kama hivi hadi hii. Huyo mwenyewe biba anaelewa.
Tushakupigwa wote, tukaenda kuunguzwa wote. Sawa.
Leo tena nakushauri uzae.
Anaambia nizae naye.
Si mtapigwa wewe na mtoto ndani ya nyumba.
Kuzaa naye sio mbaya kwa sababu ni mtu wangu, afu siwezi kumdharau. Umeona, lakini ni bado sana. Sikomi.
Kweli ndugu yangu, kweli.
Sikomi moja, sikomi moja. Kuzaa bwana sio mandazi bwana, ukakuta sokoni amepangana. Tuseme inshallah.
Shoga yako wa uchungu.
Ah, uchungu damu yangu.
Unasema kwenu watoto kama wote.
We?
Wengine baba hawana, wengine wana baba 10.
Ndio maana pakaitwa India. Pale kuna watoto kama wote. Ukija kuangalia mtoto huyu hapa, huyu babake labda mtu fulani sio babake. Bwana hivi yani form na pale ambao tuseme watoto kwanza tuseme mazingira tuseme au maisha ni zero. Kwa hiyo lazima mtu upate mtazamo kwa mwenzio. Sio kwa sababu eti mtu fulani kazaa na mimi nikimbilie kuzaa ni mtoto nimlaze mwanangu kwenye jiwe. Sasa kwa nitengenezee kwanza mazingira ndio nijue mimi nizae au nakuwa vipi. Au unasemaje ndugu yangu?
Ah, ndugu, wa uchungu umeongea.
Kweli kabisa. Haya.
Ah, wa uchungu wangu ndio nimemjibu jibu lake, simpingi.
Sasa mtoto mmoja anakuja na baba 10.
Kuna ile ya kudangadanga shoga yangu wa uchungu. Wala umepata hii hapa. Ukiangalia shughuli una kazi una. Leo uko kwa Sumani, kesho uko kwa Halidi. Aya, mimba yako mimba yako. Kesho na kesho kutwa wote wanakataa. Anakuwa mtoto wa nani? Mtoto wa jamii. Sana kwa vipi?
Mtoto wa jamii.
Mtoto wa jamii. Kwa watoto wa jamii kama wote huko.
We.
Na mimi nimekuelewa. Kwa hiyo kama kuna watoto wa jamii na maana wewe umejijamiisha hapo kwamba na hao wa kwako. Kwa hiyo una haja ya kuwahi.
Alafu kingine sasa, kingine. Hao nikimtoa uchungu wangu, wanaweza kwambia bwana shongo uchungu uzae. Hamadi. Kwanza mimi labda niseme, sisemei kwamba labda nilifanya kitu hicho, sikuwahi kufanya. Nishai kupataga mimba mimi na huyu mzee wangu. Lakini mzee wangu tuseme kichwa chake si kibovu, akanaletea matunda nafikiri ya damu na hawa. Wewe unashindia mimi matunda, nishindie matunda mimi ya damu. Nikasema kuanzia leo nitakuwa naye lakini sitozaa sasa hivi mpaka akili yake itakapokuwa vizuri, tutakapopanga. Au nyinyi mnasemaje?
Mimba ikatoka.
Sawa ndugu yangu, sawa.
Wewe analetea matunda kama Adamu. Unajua matunda tu hela aniletee.
Haya damna.
Alafu kingine akisha kujua una mimba ndio umeisha kama kakukomoa. Ndio maana sasa hivi ni bora
Mimba zinatoka kwa hiyo.
mimba itoke, kwa sababu mimi nilikuwa na mimba moja tu, mimba ndio nilipata kipigo sana, nikaenda kulazwa mwanaume bwana, nikimwambia hivi kwa sababu mwenyewe bado akili zake kama zangu bado hajakaa vizuri, nikaona hii mimba ya kwanza tu ndio hivyo. Kala kipigo changu vizuri, nikaendelea na maisha yangu, kesho na kesho kutwa sema nilikunywa ile sikujua. Umeona, afu kopo sio kubwa, ni ya wiki. Baba yule tunakimbizana kama hivi. Baada ya utano nagawa 2000 kabisa, nisiletee nagawa matunda kama Adamu kwa na hii sio kweli. Bora kizazi changu nikistopisha kama CD. Ila nisitoe.
Baadaye huko umekiweka stop
Nimekistopisha.
Ah, kwa hiyo umekistopia.
mpaka utakapokuwa tayari.
Yaani namaanisha natumia ba nanili zana hivi na hivi.
Ndio ashaelewa.
Hivyo tunaelewa hivyo.
Hivyo. Ila ni kusema baba kutoa kufanya nini sio hivyo.
Kistopishe.
Alafu pia kuzaa ni mpangilio. Siwezi kusema ati kwa uchungu wangu wote kazaa mimi nikazaa, hapana.
Mama. Asante mama, kistopishe.
Nimekistopisha kama CD. Nimekistopisha pale kwa hii kesho na kesho kutwa naendeleza na movie nazaa.
Asante ndugu yangu.
Unaweka play.
Baba akili hazieleweki.
Sasa tunamalizia malizia, unawaambiaje watu wa Kawe huko unakoishi? Waishi vipi, mambo yaende vipi, mipango iendeje?
Jamani, jamani, jamani ndugu zangu, tena kijiji hicho kijiji cha India. Nawaomba. Picha linaanza shigidi kama shigidi. Kwanza tupendane.
Naam.
Kingine tuoneane huruma, eh? Usizani pale bajaji zinapaka. Kwa sababu pale kwanza picha inaanza ikifika mida kwanza kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Mishi B. Huyo Mishi ni mama mpishi maalum. Umeona? Pale unakuta vibajaji kama vyote, utakuta hivi na hivi, umeona? Jamani, inatakiwa tujishughulishe kama wanawake. Una fani, tafuta hata biashara, kuna viwanda vya nanilii mbalimbali, unaweza kwenda kufanya kazi, kupata kibarua.
Fanya kibarua upate.
Hivyo yani tupendane kwa ujumla, kwa sababu mtaa ule ni mtaa fitina. Kwanza kuna sehemu inaitwa Kijiwe Fitina, kuna umbea mwingi. Yaani mule, yani afadhali ya jana. Yaani leo afadhali ya jana. Yaani umbea pale kama chakula, mtu bora asile. Ila ubuyu anakupa safi tu.
Na mashoga zako unawaambiaje?
Ah, nawapenda sana. Kwa sababu hizi mashoga zangu, kwa sababu mimi sina shoga mbaya. Wote ni wazuri, ingawa tunatofautiana kitabia. Kwa sababu unaweza kumuona mtu labda ana tabia mbovu, labda mimi sijioni, na mimi labda nikaonekana labda na tabia mbovu kama hivi.
Ni kweli.
Lakini ninachosema kwamba tupendane, hilo ndo la muhimu.
Kwa mashoga zako kina wa uchungu wako hao.
Sikomi. Sambamba na bosi wangu Lili Ngaa.
Sasa tunaondoka. Baba boyfriend wako wenzio wanasema kwamba inaonekana wewe huwezi kumwacha. Inawezekana ukamwacha huwezi. Unamwambiaje kama anasikiliza sasa hivi?
Kwanza picha inaanza kumwambia hao wenyewe wanasema eti kumwacha siwezi. Na hapo anza kukula kipigo siku ficha wanakimbia kutokana wenyewe wanamuogopa. Sawa eh? Mimi nachomsihi mtu wangu kwamba aache tu upumbavu. Tuangalie maisha kwa sababu unajua nanili umri wazidi kwenda. Kingine mimi nitakachoamua kwa sababu watu wanaona kama chizi au mtu ambaye siwezi kuwa na maamuzi nitahama.
Si umeshapata
Na pia naelewa kwamba huyu mtu ananipenda sana. Huyu mtu ni ananipenda, sema tu ni kipigo. Ingawa ndio labda anegea kusema labda anegea milioni laki ngapi hela kula, naomba mtu kidogo anachokugea anatakiwa ulizike. Ila tu kingine nachoomba jamani, huyu ni mzee wangu mnamjua sana KB, KBL.
Kipigo.
Jamani kwa watu mnaomjua wasichana wenzangu, mimi nalia na wasichana wenzangu. Jamani jamani.
Wasimchukue.
Kipigo mnakijua. Mimi mzee wangu ananipiga kashanifundisha ngumi. Nikikukamata umeisha.
Uhanda!